Mganga mfawidhi wa hospitali wa wilaya ya Kisarawe, Dr. Jonathan Budemu amepokea msaada wa mapazia ya kwenye wodi ya wazazi ambayo yatasaidia kuwahifadhi kina mama kabla na baada ya kujifungua. Taarifa zaidi na Mariam Songoro kutoka Pwani.
Akipokea msaada huo, mkuu wa wilaya ya Kisarawe Joketi Mwegelo amemshukuru mbunge wa viti maalum Mama Zainab Vullu kwa msaada na kumtaka mganga mfawidhi na wauguzi kuhakikisha wanatunza vifaa vyote.
Niombe sasa DMO kwa hichi ambacho tumeletewa kitunzwe. Kitunzwe, maana tumekuwa tuna changamoto kubwa, vitu vinaletwa lakini usimamiaji unakuwa pengine sio mzuri, lakini tunaamini kwa jinsi ambavyo DMO wetu yuko vizuri, hatuna shaka naye, anaendesha hospitali yetu ya wilaya vizuri. Kwa hiyo kwa huu msaada ambao umeletwa na mheshimiwa wetu mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, basi naamini utatunzwa vizuri na kile kitu ambacho hata wadau mbalimbali wanatuletea vitatunzwa vizuri na vitatumika vizuri kwa ajili ya manufaa ya wananchi na hasa wananchi ambao ni wanyonge.
Zainab Vullu ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, anaelezea kitu gani kilichomsukuma hadi kufikia kutoa msaada huo.
Nilipotembelea katika baadhi ya hospitali zetu, iwe zahanati, iwe ya wilaya, iwe ya mkoa, iwe vituo vya afya, nikaguswa kwenye wodi ya kina mama, hasa wodi ya wazazi, kwa sababu swala la uzazi ni swala zito, ni swala la kujikabidhisha kwa Mwenyezi Mungu, lakini pia kuna zile harakati zinazotokea wakati mama anapojifungua.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, mganga mfawidhi wa wilaya ya Kisarawe Jonathan Budemu anaelezea changamoto kubwa inayowakabili hospitalini hapo.
Ila kwa sasa hivi tuna changamoto ya maji, kwa sababu maji yanakuja kwa mgao. Yakifunguliwa asubuhi, mnaweza mkakaa mpaka siku inayofuata ndio yanafunguliwa tena asubuhi, kwa sababu ni tatizo ambalo lipo. Kwa hiyo nafikiri tunalifanyia kazi na tunategemea kwamba baadaye itakuwa ni jambo ambalo nzuri.